Moja kati ya vitu ambavyo vijana wa nchi hii, Mheshimiwa Gerson Msigwa, kuwa wakisema ni kusikitishwa vile vile na pinga mambo ambayo yanaendelea nchini ikiwemo vijana kupotea, watu kutekwa katika taifa hili. Msimamo wa serikali ni upi kuhusu swala la utekaji na watu kupotea na wajulikani walipo? Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Kwanza serikali haiungi mkono matukio haya kwa sababu ni makosa na tunasikitishwa sana pale matukio haya yanapotokea. Hatuungi mkono, hayakubaliki, na pale tunapobaini waliofanya makosa haya tunachukua hatua. Lakini pili, naelewa sio vijana peke yake. Hakuna mtu yote ambaye anapenda mwenzake atekwe au auawe. Si matukio mazuri na hayakubaliki.
Ni hatua gani sasa mlizochukua? Manake watu kadhaa wametekwa, wengine walipotea na wajulikani walipo mpaka sasa. Mheshimiwa Msigwa, ni je, serikali imeshindwa sasa kukomesha utekaji katika taifa hili?
Wako ambao tulipokea taarifa za kupotea kwao na wamepatikana, wanaendelea na shughuli zao. Wengi tu, kila siku jeshi la polisi linatoa taarifa. Lakini pia wako ambao baada ya kupokea taarifa za kutoonekana kwao wanaendelea kutafutwa. Hii ni kazi ya jeshi la polisi, wanaendelea kufanya hivyo, na msimamo wetu serikali ni kwamba unajua ulinzi wa raia na mali ni jukumu linafanywa na jeshi la polisi, lakini pia linafanywa na sisi wote wa Tanzania. Kwa pale ambapo jamii inazo taarifa inaweza kushirikiana na vyombo vyetu vya kisheria vinavyochukua hatua dhidi ya mambo haya, tushirikiane, kwa sababu kama nilivyosema, serikali haiungi mkono utekaji, haiungi mkono watu kuuawa. Ni mambo ambayo kwa pamoja tunahitaji kushirikiana kuyakomesha. Kwa hiyo pale ambapo imetokea pengine mtu